Mimi naitwa Sofia, mimi ni mkaaji wa hapa Lugulu. Hapa mahali tunakaa ndo nyumbani kwetu. Imekuwa nyakati saa 10 usiku. Mzee wangu alikuwa anaamka anaenda kupeleka wanafunzi shule. So wakati aliamka ile saa 10 akakuja kwa gate na kutafuta soja amfungulie geti, akaja akampata, hakumkuta. So akakuja akapata damu hapa kwa stairs na kumulika hapa chini akampata. Ndakuja kwa nyumba nilikuwa nalala, akaniuliza, hebu kuja kidogo kwa sababu nimeona soja hayuko, mlango imefungwa, lakini nimemuona ako kwa veranda pale chini. Nikamwambia ni kama unanidanganya, but aje nikuje nishuhudie mimi mwenyewe. Wakati niliamka nikaamsha Clinton sasa wenye wanafanya hapo wenyewe. Nikamwambia Clinton kuja twende, manake nasikia huku eti soja ameuawa. Kwa kweli wakati tulikuja tukafika tulipata soja ameuawa, geti ndo ile ile tu imefungwa haijafunguliwa hata kidogo. Tukamkuta pale chini, tukapiga simu Webuye, wakakuja. Wakati walikuja wakafika, kweli soja ameuawa na amekufa. Na naomba serikali itusaidie kwa sababu Wakenya tunauawa kama umbwa, kama kuku. Na soja na ambaye ameuawa nanga ubaya na mtu, hajai kosana na mtu wala gombana na mtu, ni mpole sana. Mtusaidieni serikali ili soja aweze kupata haki yake, atendewe haki.
Pengine alikuwa
Kwa kichwa mara tatu, alafu na amekanyaga kanyaga kwa mabafu pia.
Sikitika asubuhi ya leo kitu ya saa 9 hiyo tukisikia mlio wa ambulance. Baadaye tulipoamka asubuhi tukapata ile kitendo kimetendeka, haijakufurahisha vile. Tunasikia mauaji imetokea MISIKHU Friends, imekuwa hapa Lugulu kwa Mwalimu Ndeke kwa Korofa na hapa Lugulu Secondary, ambapo mmoja wetu amejeruhiwa mbaya sana, mwingine wa watchman wa Mwalimu Ndeke ameuawa, watchman wa MISIKHU Friends ameuawa. Sasa ningeomba kama sisi wakaaji wa Lugulu, tunaomba hii wakati wa curfew, sisi hatujui serikali inatusaidia, ni sababu ukipatikana huku nje ni mauano, na inapatikanaje hao watu wakuje wafanye kitendo kama hiki kama tuko?
Pepera. Nilikuwa na rafiki yangu huyu tulikuwa tunafanya na yeye kazi. Imekuwa saa 9 ya usiku, hawa majambazi wakaingia hapa ndani. Vile wameingia, mimi nimestukia tu, nilisikia tu mlipuko inalipuka. Kukimbia kutoka mahali nilikuwa kuangalia, napata huyu rafiki yangu anapambana na hawa. Vile nimefika hapo, wakajaribu kutoroka, mimi nikajaribu kuwafuata, lakini wakaenda. Mwishowe nikarudi nikapata huyu wamempika ameanguka chini. Damu ndio ilikuwa inaenda zaidi. Ndio nikashughulika kukimbia hospitali, nikaleta gari, wakampeleka hospitali. Ndio mwishowe nimeanza kusikia ati amekufa, lakini bado angali hai.
Hao watu walikuwa
Tangu anaitwa Boaz. Lakini hao watu walikuwa na panga, walikuwa watu wawili tu. Walikuwa na panga.
waliiba nini?
Wamechukua TV, sijui kwa pasa, sijui wamechukua nini. Lakini nimesikia tu TV ndiye imeenda kwa staff room.
My name is Eunice Kesio, nursing officer in charge at Webuye County Hospital, Casualty Department. This morning, we received a patient who was assaulted by unknown people, a security guard at Lugulu Mixed Day Board Secondary School. This patient was assaulted last night. He came to our hospital this towards morning and had sustained some injuries, deep cuts on the scalp, and he was in a semi-conscious state. Arresting of bleeding was done, that's resuscitation. IV fluids were given. We were not able to get the history very well because the patient was unable to talk. But as a hospital, we were able to give first aid as we wait for further management. But around in the morning, at around 7:30, patient was able to regain his consciousness.
But he is in a restless state. The doctor had ordered for an X-ray, of which we've prepared the patient for that test, and he is undergoing at the moment. The patient is in a confused state at the moment, but the administration has been informed and they are aware of the patient. Management is going on, and the patient will be reviewed with the X-ray results.
Majina yangu naitwa Paul Kisio Nyongesa, Senior Chief Misikhu Location. Leo kuamkia asubuhi karibu saa 9:30 kumetokea ujambazi ambao umetokea Lugulu Day Second School, ambapo wale waliohusika walimkata watchman kutumia silaha ambayo ilikuwa ni kama panga. Of course mwenzake akaja alipopata wakiendelea na kupambana na yeye, alafu akajaribu kupiga nduru, wale wahalifu wakatoroka, but walikuwa tayari wameiba TV kutoka kwa staff room, na yule watchman alikuwa rescued na mwenzake. Mwishowe akaenda Lugulu Mission Hospital akachukua ambulance ikampeleka Webuye Referral Hospital. But we thank God this morning imesemekana ya kwamba angali hai, wangali wanamhudumia, lakini alikatwa karibu mapanga mawili kwa kichwa and the bleeding was too much. Kulingana na same hapo Lugulu Market pia kuna nyumba pia ilikuwa attacked and the watchman was murdered. Of course, the body is in Webuye mortuary, and the two TV televisions were stolen from the same pub. So it's like those who are stealing are targeting the televisions in most cases, because like in Lugulu Secondary School, when they found the computer in the office ya accountant, they never bothered to take it, but they took the TV. So it's like those who are stealing currently have a market, a red market for the television, and that's why wherever they want, wherever they are passing, they are stealing those televisions. What I'm urging my people is, like, at the end of the day, we need also to be very sensitive to the people who are moving at night. In fact, I may request that because it's a curfew time, I may request the police officers who are doing the patrol to assist us, because why should be people found outside when it's a curfew time, and Bungoma being one of the locked down counties. The instant, the time it has taken, it was still during that time of the curfew, and it appears like these people know when the police officers have gone to rest is when they take the time to go and steal in premises. In Lugulu Day Second School is not the first time. This is the third time the Lugulu Day Secondary School have lost the televisions, and it appears like there is also some people who are connected within this fraternity, because why repeatedly, and like this year, it has been done twice. So to me as a chief, I may request the Lugulu Day Secondary Fraternity also to take time and see where the problem might be coming from. There is a possibility you might be having somebody within the institution who is actually leaking the information out, because you see, the person who comes to steal just goes directly where the television is. That's where they have cut the window using some hacksaw like, and it appears this is the person who is well versed with this institution.